Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ambaye ni mkuu, wewe ambaye ni Bwana wa mabwana, mtakatifu, uliye mwingi wa rehema, ambaye Baba unatupenda. Asante kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya ulinzi wako na kuwa pamoja nasi. Tunarudisha utukufu, heshima na adhama ni kwako Bwana. Tazama, naipandia madhabahu yako kwa kibali chako mwaminifu. Ninaomba ninene yaliyo ya kwako sawasawa na jinsi ambavyo Baba umelikusudia katikati ya kulifundisha kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninavuruga na kuharibu mitandao yote ya adui. Baba, haina nafasi, na alika uwepo wako na nguvu na mamlaka yako Baba, tawala na kumiliki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaharibu kila mitandao ya adui, ninaiteketeza na kuiangamiza, haina nafasi. Na alika uwepo wako na nguvu na mamlaka yako, tawale Baba na kutumiliki, kwa jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tufundishane juu ya neno moja ambalo linawasumbua sana watu, linawasumbua sana jamii, linasumbua sana katikati ya mazingira mengi ambayo tunaishi kwenye dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno nalotaka tuende nalo leo, kichwa chake ni vitu vya urithi juu ya mwanadamu. Vitu vya urithi juu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu Kutoka 20 ule mstari mmoja tu ni kwenye zile amri za Mungu, ule mstari mmoja wa 5. Hizo ni amri ambazo alipewa Musa akiwa mlimani ili awapelekee wana wa Israeli ili waweze kutembea kwenye hizi amri ili wasipishane na Mungu. Kwa kati ya kitu ambacho kinasumbua watu ni hiki kitu ambacho ninaenda kukisoma. Kutoka 20 ule mstari mmoja wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia hivi: usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Narudia tena, neno la Mungu linasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Sentensi hii ni sentensi ambayo inawasumbua sana watu. Maovu anayofanya baba yako, maovu aliyofanya babu yako, maovu aliyofanya wazazi wako. Neno hili linatuambia kwamba kati ya kitu ambacho lazima kikusumbue ni kitu hiki ambacho kinaambiwa ni kitu ambacho ni kitu cha urithi. Kwa nini? Kwa sababu hii ilikuwa ni amri ambayo inatolewa kwa wana wa Israeli, lakini pia leo hii inatolewa kwetu sisi ambao ni wana wa Israeli kiimani. Kwa hili neno, kati ya kitu ambacho kinasumbua watu, saa nyingine hawawezi kuokoka, saa nyingine hawawezi kumjua Mungu, saa nyingine hawawezi kutembea katika Mungu, saa nyingine wakisumbuliwa na magonjwa ambayo hawaelewi, sijui wanafanyeje.
Ni mazingira ambayo yanahitaji kuwa makini sana. Kati ya kitu ambacho kinahitaji kuwa makini ni mazingira haya ambayo neno la Mungu linasema huo uovu ambao baba zako, babu zako walitenda ndio ambao unafanyika mpaka sasa hata kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho watu hawajui ni mazingira ya magonjwa ya kurithi. Kabla sijaanza kueleza hiki kitu cha uovu, magonjwa ya kurithi ni kwamba yale magonjwa yanakuwa yana uhalali wa kukaa kwako, kwa sababu hayana namna ambavyo yanaweza kaondoka, kwa sababu yana uhakika wa kile kitu ambacho kimekaa kwako, kimekaa kwenye madhabahu ambayo ni madhabahu ya ukoo wako. Ndiyo maana unajishangaa kuna mtu anaumwa kitu anachoumwa ndicho kile kile kitu anachoumwa mwingine kwenye ukoo wake. Kile alicho baba mdogo kinachomsumbua ndicho kinachomsumbua mwingine tena mtoto wake. Kwa nini? Kwa sababu ni magonjwa ambayo ni ugonjwa wa kurithi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni macho yanamsumbua, unagundua na yeye huyu anasumbuliwa na macho, kwa sababu hana namna ambavyo anaweza katoka, kwa sababu ni lazima asimame kwenye hayo mazingira, kwamba lazima tembee kwenye madhabahu, lazima tembee kwenye uovu ambao Mungu amesema hapa juu ya kwenye amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho watu hauwezi ukawa unaelewa vizuri ni kitu hiki. Kama ugonjwa upo kwa mtu mwingine, huo ugonjwa labda anaumwa mguu, alafu wakati anaumwa mguu, alafu na mwingine naye alikuwa anaumwa mguu, alafu unajishangaa yule ambaye alitangulia kuumwa mguu, au naweka mfano, au tumbo au shingo au vyovyote ambavyo unaona huo ugonjwa kwenye ukoo wako ndio unaozunguka mahali pale. Anavyoondoka yule ambaye anaumwa ule ugonjwa ambao inaonekana ndio umezingira kwenye ukoo wenu. Kwa hiyo lazima yule mtu anavyoondoka au anavyokufa, ule ugonjwa haufi. Ule ugonjwa unajishangaa unahamia sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho kinahitaji kuwa makini ni mazingira haya ambayo ule ugonjwa wa urithi wenyewe unahamishwa. Na ndio maana unaweza ukaona mtu alikuwa mchawi, akifa ule uchawi haufi. Akifa ule uchawi haufi. Ule uchawi unamtafuta mwenye ukoo mwingine ili uhamie mle. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anakufa, lakini ule uchawi unahama unaenda sehemu nyingine. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe uchawi haufi, au pepo la uchawi halifi, au pepo la ugonjwa ambalo linazunguka penye ukoo wenu haufi. Ndiyo maana kabla hajafa alikuwa mtu nakuta hakuna mgonjwa, lakini alivyokufa tu tayari ugonjwa unahamia, baada ya muda mchache unahamia sehemu nyingine.
Kwa nini? Kwa sababu ni una uhalali kwa jinsi ya Biblia ilivyoeleza mahali hapa, Kutoka 20 ule mstari wa 5, unabatilisha kizazi hata kizazi mpaka kizazi cha 4, na neno linasema cha wanichukiao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana na mazingira mengine unajishangaa, ina maana kwenye ukoo mwingine unajishangaa hapatikani tajiri au hapatikani mtu mwenye fedha au hapatikani mtu ambaye amesoma, hapatikani. Kwa nini? Kwa sababu ni mazingira ambayo mapepo, nguvu za giza, kwa sababu vyote hivyo ni nguvu za giza, vyote hivyo ni vitu ambavyo ni vya shetani ambavyo amevileta, vinakuwa ni endelevu. Yaani huyu mtoto kafika la 7 hawezi kwenda form 1. Huyu ugonjwa ule aliyokuwa nao wa kuanguka, naye anao mwingine anaanguka hivyo hivyo. Akiondoka huyu tayari unahamia unaenda sehemu nyingine tena, naye unakuta unahamia, anavyokufa yule unahamu unaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ugonjwa haufi. Kinachomuua mtu ni ugonjwa, lakini vile ambavyo vimesababisha kuua yale mapepo na nguvu za giza zinahama, zinaenda sehemu nyingine, kwa sababu unakuta kwa jinsi ambavyo ya wazazi, kwa jinsi ambavyo ya wababu, kwa jinsi ambavyo ya kizazi na kizazi mpaka kizazi cha 4, unajishangaa mtu anasema kwa mizimu ninawaleta na walioko kiunoni na ambao hawajazaliwa wote nawaleta. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu kinakuwa kinasumbua sana, kwa unajishangaa kwenye ukoo, na saa nyingine we umeokoka lakini maisha yako yanafanana na ambao hawajaokoka. Kwa nini? Kwa sababu huna namna ambavyo unaweza ukajiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliye mtumishi wa Mungu lazima ukae namna ambavyo lazima uwe mjanja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ambaye hujaokoka lazima ujue mazingira ya kuokoka ndiyo yatakayokutoa kwenye mazingira hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ukoo wangu ni Mwaigaga. Kwa hiyo wakati mimi ukoo wangu ni Mwaigaga, mimi nimejikabidhi kwa Yesu. Kwa hiyo nikijikabidhi kwa Yesu, ina maana ninakuwa ukoo wa Yesu. Kwa hiyo namna nyingine ambayo inaweza ikatokea mazingira ya kunitafuta mimi kwenye ukoo wa Mwaigaga hawezi kunikuta. Kwa hiyo lazima ukiwa wewe umeokoka, lazima jikabidhi wewe, ondoa ule ukoo wako ambao unajiita, ambao saa nyingine wewe ni maarufu kwenye ukoo wako. Jiondoe kwenye ule ukoo wako, ingizwa kwenye ukoo wa Yesu. Kwa hiyo ukishaingizwa kwenye ukoo wa Yesu, hivyo vitu haviwezi kukukuta. Lakini ukishikilia msimamo wa ukoo, kwa sababu ukoo ule ni madhabahu ambayo wapo walioona muitwe vile. Kwa ile madhabahu kuikwepa, hata kama umeokoka, unajishangaa wote mko hapo hapo, mnazunguka hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu huna namna ambavyo unaweza ukatoka. Kwa nini? Kwa sababu ni lazima ukae kwenye mazingira hayo ya utumwa na wewe pamoja na wengine ambao hawajaamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiokoka, unayenisikiliza, ukiokoka wewe ambaye umeokoka muda mrefu lakini bado unatembea kwenye mazingira hayo ya ukoo, kwa sababu walishakuunganisha kwenye madhabahu ya ukoo, hata kama umeokoka lakini unajishangaa maisha mnayoishi, mnayoenda nayo ni maisha yale yale ambayo huwezi ukatofautisha. Kwa hiyo lazima uchukue hatua Ya kuwa na maombi ya mzigo, kuwa na maombi ya kuaminishwa, maana imani ni kuwa na hakika. Kwa hiyo ukiwa na hakika, ina maana ni mazingira ambayo yanakuletea matokeo ambayo utatembea kwenye neno, utatembea kwenye haya anayokuambia kwamba mambo mengine watasumbuka sana wengine, lakini wewe uliokoka wala hivyo vitu hutaviona. Kwa nini? Kwa sababu wachawi wakiseti, ile mizimu ya ukoo wako ikiseti kwenye satellite haikuoni wewe. Kwa nini? Inamuona Yesu. Kama inaona Yesu, wala huna namna ambavyo wanaweza wakakukuta. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana watafute sababu ambayo wewe uingie kwenye kukosea, ndio wapate uhalali. Lakini ukiwahi kuomba toba, ina maana tayari unarudishwa haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue mazingira haya, ujue magonjwa haya, ujue urithi jinsi ambavyo unakufuatilia. Lakini ukiondoka hapo, ni mazingira yako ya kwenda salama, kwa sababu huna namna ambavyo unaweza ukaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukisoma neno la Mungu kutoka kwenye waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana, ili uone haya mambo nayosema, kwa sababu neno la Mungu linasema hivi kwenye waraka wa tatu wa Yohana, neno la Mungu linasema, mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa nini? Kwa sababu ukiingia kwa Mungu hategemei tu ukue kiroho, lakini anategemea na afya yako iwe salama. Kwa hiyo ukikumbwa na mazingira ya nguvu za madhabahu za ukoo wako, hapa mazingira utakwama kwenye afya yako, utakwama kwenye mazingira mengi, kwa sababu huna namna ambavyo unaweza ukajiondoa. Dawa, wewe ambaye hujaokoka, uokoke ili umpokee Yesu, uondokane kwenye madhabahu za ukoo ambazo watakuwa wao wanasumbuliwa, lakini wewe uliokoka utakuwa hakuna hivi vitu. Maana lazima ukoo wako, lazima jina lako unajikabidhi kwenye ukoo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajikabidhi kwenye ukoo wa Yesu, wewe kwako hakuna magonjwa, wewe kwako hakuna vitu ambavyo kwenye ukoo wako wanasumbuliwa, wewe vitu ambavyo wanaishi kwenye system moja, maisha ya aina moja ambayo haieleweki kwamba huyu ameokoka, huyu hajaokoka, utaondoka. Kwa nini? Utaondolewa na hayo mazingira. Kwenye magonjwa ya ukoo utaondolewa, lakini pia kwenye saa nyingine kutokusoma utaondolewa, kwa sababu wewe watoto wako watasoma, lakini wewe kwenye uchumi wako lazima utakuwa tofauti na watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu hataki ufanikiwe sehemu moja kwenye afya tu, lakini anataka ufanikiwe na mambo yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ambaye hujaokoka, okoka ili uondoke kwenye madhabahu ya ukoo ambao unakuta mwingine ni mlevi, kwa sababu pepo la ulevi lipo kwa yule anavyokufa, unakuta mwingine anaingia na anakuwa mlevi zaidi. Kwa hiyo lazima ukae ukijua haya mazingira. Mungu wa mbinguni awabariki kwa ajili ya neno hili. Asante Mtakatifu, wewe ni Bwana Mungu pamoja nasi. Asante kwa ajili ya ratiba hii. Pokea sifa, utukufu na heshima, mwaminifu kwenye kiti chako cha enzi. Wale wanaosikiliza Bwana Yesu, wanaonitazama, mwaminifu ambao tuko pamoja nao mahali hapa, pokea sifa na utukufu mwaminifu, ili waweze kujazwa, ili waweze kupata usikivu ndani yao Bwana, katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.